Sehemu ya 12, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Matilda alikuwa anajiuliza kwa wale wasichana wenzake kwamba aanze na yupi. Kuna Vasco, kuna Stanley pamoja na ule mchungaji Mr. Selengo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare vile vile. Maamuzi unayo wewe Matilda. Sisi kazi yetu ni kukupa nguvu zaidi kusudi ufanye kile unachokitaka kwa hawa wanadamu. Ni kweli kabisa. Kwa kuwa wote wanatakiwa kufa, basi wanabudi kabisa kuumiza kichwa. Hapana, sio kweli. Mnakosea kusema hivyo. Japo kazi kubwa napaswa kuifanya Matilda, lakini kuna haja ya kumpa ushauri kadha wa kadha na sio kila kitu kumwachia yeye. Huyu ni mdogo wetu sisi, tumpe ushirikiano kwa 100%. Matilda mdogo wangu, naona usiku wa leo tutembelee nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Mzee Selengo. Hilo ndo wazo langu mimi. Asante sana nyote kwa maoni yenu, wote mko sahihi kabisa. Nimefurahi sana kwa kile ambacho mmekichangia. Alizungumza vile Matilda. Alifunga mjadala juu ya kile ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwa dada zake wale. Binti yule alikuwa anahitaji kushauriwa aende kufanya balaa sehemu gani mara baada ya kumalizana na kesi ya Lover Boy kule mahakamani. Kila mmoja alitoa maoni ya aina yake kwa jinsi ambavyo alikuwa anaona. Japo sio wote waliotoa maoni, lakini wale waliotoa maoni yao binti Matilda alikuwa amelizika nayo. Hasa huyo wa mwisho ambaye aliwaambia kwamba waende kwa mchungaji Selengo. Wazo hilo alikuwa amelizika nalo kabisa. Na kwa mara nyingine tena wote wakasimama, mmoja baada ya mwingine akaanza kumsogelea Matilda. Alimkumbatia na kisha kupotelea ndani ya mwili huo. Walifanya vile mpaka wote walipomalizika. Alijinyosha sasa na kisha alipinda kulia na kushoto, mbele na nyuma yake, na huko damu zilikuwa zinamtoka mdomoni. Macho yake yalibadilika na kuwa kama macho ya nyoka. Pasipo kusahau meno na kucha zake zote zilikuwa zinarefuka. Matilda akawa kwenye muonekano uliokuwa unatisha kweli kweli. Vazi lake lililokuwa limefubali likauvagaa mwili wake. Alicheka sana binti huyo. Mzimu wa kahaba ule ukarejea tena mara baada ya miaka 5 kupita duniani. Mwanga mwembamba mithili ya shoti ya umeme kutoka juu ukamrarua. Binti ule akapotea mahali pale makaburini. Usiku ulikuwa bado haujawa mrefu. Kwa nyumbani kwa mchungaji ule wote walikuwa bado hawajalala. Mara nyingi Selengo alikuwa anapenda sana kujifungia ndani ya ofisi ya kanisa huku akiwa anasoma Biblia. Alisoma kwa kipindi kirefu sana. Mara nyingine alikuwa analala saa 6 shauri ya kupata neno. Nje ya nyumba yake akaibuka binti huyo hatari kabisa Matilda. Alitazama kulia na kushoto na kisha alitembea kwa hatua tatu na akabadilika muonekano wake. Akatoka kwenye ile hali ya kutisha akaingia kwenye hali ya kawaida, japo sura na kila kitu ilikuwa ni vile vile alivyokuwa awali enzi za uhai wake. Mavazi yake pia yalikuwa ni yale yale ambayo aliyavaa mara ya mwisho kukanyaga nyumbani kwa mchungaji huyo. Wakati Matilda akiwa anatokea kule ofisini, mtumishi wa Mungu alikuwa anajihisi kwamba yuko tofauti kidogo. Mwili ulikuwa na msisimko kweli kweli. Uvivu wa kuendelea kusoma Biblia ukamvagaa. Alijinyosha akiwa ameketi kwenye kiti chake sanjari na kupiga miayo. Hali hiyo alishindwa kabisa kuistahimili. Akanyanyua uso wake na kisha kutazama saa ya ukutani. Yesu wangu, inakuwa saa 5:30 tayari. Halali kabisa niwe kwenye hali kama hii. Ngoja niwahi nikapumzike, alijisemea vile mtumishi wa Mungu Selengo. Na punde alinyanyuka akalisogelea kabati la kuhifadhia nguo za ibada. Alivua joho lake pamoja na rozali akavitupia ndani ya kabati lile na kisha akatoka ofisini tayari kwa kurudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake alipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani, huku alimkuta mke wake akiwa anapanga nguo ndani ya kabati. Alimkaribia akamgusa bega mke wake akageuka. Naona kuna mgeni. Anaitwa nani? Kwa hofu kabisa Selengo alimuuliza vile mkewe. Mbona haraka hivyo jamani? Hii nyumba ina baraka. Tegemea wakati wowote mgeni nyumbani kwako atakuja.
Hapo alipo na shida na wewe, kwa hivyo fanya uende ukamsikilize. Alijibu vile mama mchungaji. Mungu wangu, mke wangu yule sio binadamu wa kawaida. Yule ni Matilda yule. Na kama nakumbuka yule binti aliyeuawa na watu ambao hawajulikani, mwili wake ulitupwa mtaroni. Shetani yuko ndani yetu mke wangu, aliongeza kuzungumzia vile mchungaji. Mapigo ya moyo wake yalikuwa na mwenda mbio mithili ya saa mbovu. Maneno hayo yalimshtua sana mkewe. Jina hilo la Matilda halikuwa geni kabisa katika masikio yake. Zaidi alikuwa anakumbuka kifo kile cha binti huyo. Ni kifo cha kinyama ambacho kilisambaa kwa masikitiko makubwa sana kwenye vyombo vya habari. Karibu kila mwananchi wa jiji la Dar es Salaam alikuwa amepata taarifa ya kifo kile cha kahaba Matilda. Sio kweli kabisa. Haiwezi kutokea kabisa hata siku moja mtu aliyekufa arejee tena duniani. Mama mchungaji alipinga sana swala hilo. Akaja kufanya kazi ambayo alikuwa anaifanya, na kisha akatoka chumbani kwa dhumuni la kutaka kuthibitisha kama kweli yule binti aliyekuwa amemkaribisha ndani alikuwa ni Matilda au la. Ajabu ni kwamba alipofika sebuleni hakumuona. Aliangalia kila kona ya sebule lakini hakumuona. Mwanamke huyo hakutaka kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anashuhudia. Ikabidi afungue mlango wa kutokea ndani. Akatazama nje akidhania kwamba yamkini binti yule atakuwa ametoka ndani. Na kumbe wakati mama mchungaji akiwa anaendelea tu kumtafuta, upande wa pili mchungaji alionekana ameketi kitandani akiwa anatafakari jambo tu. Ghafla akatoka kwenye dimbwi la mawazo mara baada ya kuguswa begani. Alipogeuka pembeni yake alikutana uso kwa uso na Matilda. Kitendo hicho kilimshtua sana mchungaji huyo. Alinyanyuka kwenye kitanda kwa dhumuni la kukimbia, lakini kabla hajafanya jambo lolote kumkwepa binti huyo, kwenye mlango alimuona Matilda mwingine, achilia mbali yule ambaye alikuwa kwenye kitanda. Aliogopa sana mchungaji huyo. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka huku akiwa anaomba radhi tu. Naomba nisamehe sana Matilda, nisamehe tafadhali. Alikuwa anazungumza vile sanjari na kupiga magoti chini akiwa na maana kwamba alikuwa anaomba msamaha, na alikuwa anamaanisha kweli kweli kwamba ni msamaha wa dhati. Wakati wa kuomba msamaha umeshapita mchungaji. Sijaja duniani kwa dhumuni la kutoa misamaha, bali nimekuja kwa nia moja tu, nayo ni kuwamaliza wabaya wangu wote walionitendea mabaya. Sauti ambayo ilikuwa ikijirudia mara mbili mbili ilisitiza vile kutoka kwa mzimu ule wa Matilda. Walikuwa wawili na wote walikuwa wanazungumza kwa pamoja, lakini licha mchungaji kumwomba msamaha, kamwe Matilda hakuwa tayari kabisa kumsamehe. Kwa hivyo Matilda yule aliyekuwa kitandani alipotea na akabaki huyo ambaye yuko mlangoni, naye akaonyosha mkono wa kushoto juu, na punde si punde katika kiganja chake kikatokea kisu. Kifo ndio halali yako, akarudia kuzungumza vile, kisha akamchoma mchungaji tumboni. Mchungaji alipiga yowe na ghafla akashtuka kutoka usingizini, na sio yeye tu, bali hata mke wake pia naye alishtuka kutoka usingizini, na kumbe ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaiota kuhusu ujio wa Matilda nyumbani kwake. Kuna nini mume wangu? Mama mchungaji alimuuliza vile mumewe. Mchungaji hakujibu, alijinamia tu, lakini baadaye akasema kile ambacho alikuwa amekiota. Ndoto mbaya sana nimeiota mke wangu. Nimeota kwamba yule binti Matilda amerudi tena duniani na amekuja kuniua. Alizungumza vile mchungaji huyo. Mkewe alishtuka kidogo na akastaajabu kusikia jambo hilo. Iache ndoto ibaki kuwa ndoto tu mume wangu. Mtu akishakufa ameshakufa. Hapa tena hawezi kabisa kurudi duniani kwa kuwa baada ya kifo ni hukumu. Alizungumza vile mama mchungaji. Alinyamaza kidogo kisha akaongeza kuzungumza tena. Cha msingi tuombe tu ili ndoto za ajabu kama hizo zisiendelee kurudia tena. Da, sawa mke wangu, alikubali tu mchungaji. Wale walifanya maombi. Walipomaliza wakalala. Ilichukua muda sana mzee Selengo kupata tena lepe la usingizi, kwa sababu akili yake yote ilikuwa inamfikiria Matilda tu. Kamwe hakutaka kabisa kuamini maneno ya mke wake kwamba eti mtu akifa amekufa, na wakati viashiria vyote vinavyoonyesha kwamba Matilda amerudi tena duniani vilikuwa vimeshamtokea. Alikuwa anaamini kwamba bado kumuona kwa sura tu ili aamini kwa 100% kabisa. Lakini mbali na hilo, vile vile alikuwa anawaza namna gani ataweza kupambana naye ikiwa tayari ameshaanza kuyumba kiimani. Mchungaji Selengo ni mchungaji ambaye licha kwamba alikuwa na mke wa ndoa, lakini alikuwa akitoka kimapenzi na moja kati ya waumini wake.
Yalikuwa na mapenzi ya siri sana baina yake pamoja na muumini wake, binti mdogo tu wa makamo. Hiyo ilikuwa ni kasumba yake mzee Selengo, na hiyo ndiyo ilikuwa ni sababu iliyopelekea kumtimua Matida enzi za uhai wake alipokuwa anakaa kwake, kwa sababu binti huyo alikataa kumpatia mapenzi pindi mchungaji alipomtaka. Hatimaye sasa ujio wa Matida ulimtia mashakani. Alikuwa anaamini kwamba silaha pekee ambayo ingeweza kukabiliana naye binti huyo ilikuwa ni maombi tu, kuomba kwa imani kubwa na si vinginevyo. Jambo hilo lilivuruga sana ubongo wake. Mwisho wa siku akapitiwa na usingizi, alilala usingizi mzito sana. Lakini kipindi usingizi ulipokuwa umemkolea nje ya nyumba yake, ulitokea mzimu wa Matida. Ujio ule ulipelekea upepo mkali kuvuma. Ni upepo ambao ulizipa shida pazia za nyumba ya mtumishi ule wa Mungu. Sauti za ajabu ajabu nazo zililindima bila kusahau popo ambao walionekana kulandaranda huku na kule. Hali hiyo ya kushangaza iliendelea. Hatimaye ilipelekea kumwamsha mama mchungaji kutoka usingizini. Huyu ni mwanamke ambaye amejaa imani tele tofauti na mumewe. Mwanamke huyu aliamka kutoka usingizini mara baada ya kusikia sauti za ajabu nje ya nyumba yake. Hapo alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea nje. Alinyanyuka kutoka kitandani ili hali akiwa bado na usingizi machoni mwake. Alifunga mlango na moja kwa moja alitoka ndani. Wakati ule ule Matida alikuwa ametoweka nje. Akaibukia tena chumbani ambako huko alipata kumuona mchungaji mzee Selengo akiwa ameuchapa usingizi tu. Selengo, Selengo, kwa sauti ya juu iliyojaa mwangwe, binti huyo alipaza kulitaja jina la mchungaji huyo. Matida alikuwa amekuja kwa dhumuni la kumaliza jambo lake. Basi mchungaji huyo alinyanyuka, alitii wito huo huku mwili mwingine ukibaki kitandani. Kila mmoja atakufa kwa kipimo kile kile ambacho alinifanyia. Lakini pia wapo watakaokuwa mifano kwa wenzao walioshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kifo changu. Mara baada ya mchungaji kumkaribia Matida, binti huyo alijisemea maneno hayo kisha akapotea na kivuli kile cha mchungaji Selengo. Nje ya uzio wa makaburi ya Sinza alitokea Matida na alikuwa pamoja na yule mtumishi wa Mungu. Bado mtumishi huyo alikuwa kwenye hali ya kutojielewa. Kwa kuwa Matida alipania kumpa kipigo cha mbwa koko, kwa hivyo aliona ipo haja ya kumvika mwili wake kihalisia ili mtumishi wa Mungu apate joto la jiwe. Ndipo sasa kwa mara nyingine tena akampotea na kaibukia katika chumba kile cha mtumishi huyo. Aliusogelea mwili uliokuwa umebaki kule ndani, aliugusa sambamba na kupotea nao. Mara baada ya kitendo hicho kufanyika, hatimaye mama mchungaji aliingia chumbani. Alishtuka sana mara baada ya kutomuona mumewe. Alishachawa sana. Upesi alitoka chumbani na kuelekea chooni, akamalizia bafuni ambako kote huko hakuweza kabisa kumuona. Pindi anafanya jitihada hizo, alikuwa anasikia vicheko mbalimbali, vicheko vya sauti za ajabu ambazo hakuelewa kabisa ni wapi ziko kuwa zinatokea. Mapigo ya moyo wake akamwenda mbio, hofu dhofu ili hali ikauvagaa mwili wake. Upesi akarudi chumbani kwake, akaichukua Biblia iliyokuwa juu kwenye meza, akapiga magoti kando ya kitanda, paji la uso wake akalielekeza kwenye Biblia. Upesi alianza kumwaga maombi akiamini kwamba kuna shetani amevamia nyumba yake. Mama huyo aliomba kwa imani kubwa sana. Ikiwa upande wa pili tayari Matida alikuwa ameshamvisha mwili mtumishi wa Mungu sanjari na kumrejesha fikra zake. Sasa mtumishi alikuwa anajitambua kabisa kwamba yuko wapi na yuko na nani vile vile. Naomba nisamehe sana Matida. Naomba nisamehe sana kwa yote ambayo nimekukosea. Ni ibilisi mbaya tu aliyenipitia. Mzee Selengo akiwa chini akiavagaa mavumbi kwa kurudi nyuma huku akiwa anatembelea mikono na miguu. Alikuwa anamwomba radhi Matida ambaye naye alikuwa anazidi kumsogelea tu. Kinywa chake kilionekana kutema damu. Kucha za mikono yake zilikuwa ndefu, achilia meno yake pamoja na nywele. Vyote vilimtia woga sana mtumishi huyo wa Mungu. Hakuwa na namna nyingine tena zaidi ya kuomba msamaha tu, kwa sababu imani ya kuweza kukabiliana na Matida abadani hakuwa nayo. Na hii ni kutokana na matendo yake machafu ambayo alikuwa anafanya kila itwayo leo. Haustahili kabisa kusamehewa mzee Selengo. Wewe ni mtu wa kufa tu. Matida alizidi kusisitiza vile, na huku alikuwa anazidi kumkaribia mchungaji. Mzee huyu alilia sana kwa uchungu. Aliona kifo tayari kipo karibu yake. Muda ule mkewe bado alikuwa akiendelea tu kuomba kwa imani kubwa. Alikemea na kuvunja vunja nguvu za ibilisi.
Alienda mbali zaidi na kushusha moto wa imani kusudi utende jambo kwa shetani mwovu yoyote aliye karibu na familia yake. Maombi hayo ghafla yalimgusa Matida. Alianza kujisikia tofauti kabisa na siku zote. Aliinua macho yake, alitazama juu, ndipo kwa mbali akapata kusikia sauti ya mama mchungaji akiwa anaomba kwa imani kubwa. Wow. Licha kwamba nimerejea kulipa kisasi kwa wabaya wangu wote, lakini bado kuna jopo la wajinga linazidi kuongezeka, na hakika siwezi kuacha salama. Mara baada ya kuisikiliza kwa makini sauti ile na kugundua kwamba ilikuwa ni sauti ya mke wa Selengo, binti huyo alizungumza tu maneno hayo. Aliposhusha uso wake chini, alinyosha mkono wake kwa dhumuni la kummaliza mtumishi wa Mungu kwa kumpiga shoti, lakini kabla kitendo hicho hakijatendeka alianguka chini. Nguvu zote zilikuwa zimemwisha Matida. Muda ule ule mama mchungaji alikuwa akimalizia maombi yake. Alipomaliza alishusha pumzi ndefu, akanyanyuka na kisha kupanda kitandani, akajifunika shuka huku akiwa na matumaini kibao juu ya maombi yake ambayo alikuwa amefanya. Lakini kabla hajapitiwa na usingizi nje, alisikia kicheko. Alisikia mtu akiwa anacheka na kisha alikuwa anazungumza. Safi sana. Mtu yule aliyekuwa anacheka alisifu vile. Hakuwa mwingine bali alikuwa na kijana Vasco, mjumbe aliyekuwa anasambaza juu ya ujio wa Matida mzimu wa kahaba. Hongera sana kwa maombi yako ambayo umeyafanya. Hakika nina imani kwamba Mungu atatenda miujiza yake na itawezekana kupambana na huyu kahaba anayeitwa Matida. Omba bila kukoma, usikate tamaa, maana mumeo yuko matatani kweli kweli. Mzimu huu wa kahaba upo duniani tayari kwa dhumuni moja tu la kuua wale wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kumuua na kumdhulumu haki yake. Mumeo yupo kwenye orodha hiyo pia, na tayari ameshayumba kiimani. Msaidie kusudi akiepuke hiki kikombe, aliongeza kuzungumza vile Vasco na kisha aliondoka. Sauti ya kijana huyo ilimshtua sana maradufu mama mchungaji. Ilikuwa inajirudia mara mbili mbili kichwani mwake. Matida? Akajiuliza vile. Wakati ule alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu juu ya miaka 5 iliyopita jinsi binti alivyokuwa akihudumu katika kanisa hilo ambalo alikuwa anahudumu mumewe kama mchungaji. Ajabu, kumbukumbu ziligoma kabisa kumjia. Akili yake ililala kabisa, shauri ya kutafakari mambo mengi kwa wakati mmoja. Upande ule mwingine, mara baada ya Selengo kuona binti huyo ameanguka chini ghafla bila hata kuguswa, haraka sana alinyanyuka na bado alikuwa na mawenge hata asijue kabisa amefika vipi mahali pale. Mungu wangu, naomba nisaidie mimi Mungu. Alipiga mayowe ya kuomba msaada. Kando yake kulikuwa na barabara kwa ipitayo magari kwa wingi. Alitimua mbio akiwa na bukta ya kulalia tu, akapunga mkono kusimamisha, lakini hakuna gari ambalo lilikuwa limesimama. Wengi walikuwa nadhania kwamba labda alikuwa ni mlevi asiyekuwa anajitambua, na wengine walidiliki kuhisi kwamba inawezekana ilikuwa ni mbinu uchafu aliyokuwa ameibuka nayo wezi. Mchungaji Selengo licha ya kukosa tumaini, lakini bado alikuwa anaendelea tu kusimamisha magari kwa ishara ya mkono. Alikuwa anahitaji msaada mchungaji. Na upande mwingine, wakati hayo akiwa anaendelea kwa mchungaji huyo, kuliko Matida, binti huyo alinyanyuka kwa mara nyingine tena mara baada ya kuanguka pindi alipokuwa ameishiwa nguvu. Alinyanyuka mzima mzima akiwa amekakamaa. Aliposimama kidete akapotea mahali pale. Muda mfupi baadaye, moja kati ya gari aina ya taxi ilisimama kando. Dereva alishusha kioo. Na kusaidia nini? Dereva wa gari hilo aliuliza vile. Tafadhali naomba nijue hapa nipo wapi? Alijibu vile mzee Selengo. Hapa ni Palestina. Upo Sinza mzee wangu, vipi? Na je, naweza nikakusaidia? Mungu atakubariki sana kijana wangu kama utafanya msaada kwangu, alijibu vile upesi mtumishi wa Mungu huyo. Dereva alifungua mlango. Mtumishi aliingia ndani ya gari hilo pasipo kutafakari wala kujiuliza mara mbili mbili juu ya msaada ule. Kinondoni B mtaa wa Msinyenge ndipo ambapo mimi naishi, alitaja vile mtumishi huyo mahali alipokuwa anaishi. Ilikuwa ni baada ya dereva huyo kumuuliza ni wapi ambapo alikuwa anaishi. Okay, sawa. Pole sana kwa matatizo yote yaliyokutokea. Ngoja nikupeleke nyumbani kwako kisha na mimi nikaendelee tu na shughuli zangu, alizungumza kwa kusema vile dereva huyo. Mtumishi wa Mungu mchungaji Selengo alitoa baraka zote na punde safari ilianza. Moyo wake ukaridhia kabisa kwa safari ile. Wakati ule ule kuna kwa jumba la kifahari ambalo Madam Sando alikuwa anaishi. Alionekana mwanamke huyo akiwa amelewa chakali.
Kando yake kulikuwa na jopo la vijana wasiopungua 6. Vijana hao walionekana kuwa na miili iliyojengeka kimazoezi. Walisimama kumzunguka mwanamke huyo wa kuitwa Sandra ambaye alikuwa ameamua kuchagua maisha ya kutumia vilevi kusudi kupunguza usongo wa mawazo uliouvuruga kichwa chake. Kifo cha mwanae kilikuwa kimemvuruga mno na kushindwa kumtia hatiani Stanley ndo alikuwa amevurugika kabisa. Nimewaiteni hapa vidume vya kazi kwa dhumuni maalum la kufanya kazi, alianza kuzungumza pale Madam Sandra. Alikuwa anazungumza kwa sauti ya kile vile vitu. Nashukuru sana kwa kutii wito wangu. Na hakika nina imani kwamba kazi yangu mtaweza kuifanya kwa 100%. Aliongeza kuzungumza vile. Tuko tayari kuifanya madam. Weka kazi mezani vijana tukapiga mzigo. Inatakiwa kabla jogoo hajawika kila kitu kiwe kimeshakamilika. Mwanaume mmoja kati ya wale sita alidakia vile. Sandra aliangua kicheko. Lilikuwa ni cheko la madaha. Alipohitimisha cheko lake akazibwaga kwenye meza picha mbili tofauti. Picha moja ilikuwa ni ya mwanaume ambaye ni Stanley na picha nyingine ilikuwa ni ya mwanamke ambaye ni Rosie, swaiba wake wa kufa na kuzikana. Hawa ndio watu ambao usiku wa leo wanatakiwa wauawe kwa vyovyote vile. Na kuhusu pesa kwangu sio tatizo. Pesa ipo ya kutosha tu. Endapo kama mtafanikisha dili hili, uhakika mtaoga noti mpaka mpagawe. Mara baada ya kuonyesha picha hizo, aliwahakikisha kuwapatia pesa nyingi sana endapo kama wataifanya kwa wakati kazi ambayo alikuwa amewapatia. Sandra mara baada ya kushindwa kule mahakamani, alikuwa anaamini kwamba rafiki yake Rosie ndo aliyekuwa amesababisha. Kwa hivyo aliona njia pekee ya kumkomoa ni kumwondoa kabisa duniani. Na kwa upande wa Stanley, dhamira yake ilikuwa ni ile ile tu. Alikuwa amedhamiria kwamba lazima Stanley amue kwa vyovyote vile. Sandra kujua kabisa kwamba aliyekuwa ametinga mahakamani hakuwa Rosie aliyekuwa anamfahamu yeye, bali ulikuwa ni mzimu wa Matida ambao waliuvaa muonekano wa Rosie kwa dhumuni la kumtetea Stanley ili kifo cha kijana huyo akikamilishe mwenyewe na sio mwanadamu. Hilo ni agizo la Malkia wa Kuzimu, agizo ambalo alikuwa amemtuma Matida yeye ndio amuue Stanley. Wote hawasumbui kabisa madam, ni swala la muda tu. Kijana wa pili alidakia vile. Ilikuwa na mara baada ya kutazama zile picha mbili ambazo alikuwa amepewa, picha ya Stanley pamoja na picha ya Rose. Lakini wakati Sandra alipokuwa akiandaa kikosi kazi cha kufanya mauaji ya pande zote mbili ndani ya usiku mmoja, upande wa Rose naye alikuwa anahisi jambo lolote linaweza kumtokea juu ya kile ambacho kilikuwa kimejiri mahakamani. Kwa hivyo basi aliingiwa na hofu ya kuuliwa na Sandra. Kwa hivyo naye muda ule ule alikuwa anawasainisha mikataba vijana takriban 12 kwa niaba ya kumlinda yeye pamoja na kulinda nyumba yake. Hakuishia pale tu, alikuwa amefungua doo ya kitanda chake akachuma batola yake ambayo kwa kipindi kirefu sana alikuwa hajaitumia. Aliacha tabasamu murwa huku akiwa anaitazama. Aliibusu na kisha moyoni akajisemea, hakuna urafiki tena hapa. Asiponiwahi basi mimi ndo namtanguliza kuzimu. Hatochomoka mtu yoyote hapa, na kuhakikisha kwamba kila kitu kitaenda sawia kabisa. Sawa, basi fanyeni kazi. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Mtunzi anaitwa Alex Omelazo, na unaweza kuipata simulizi hii yote kabisa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment pamoja na kusubscribe.